Alichoeleza kikubwa kwamba ataendelea kutoa ushirikiano kwa nchi yetu ya Tanzania ambayo kwa miaka mingi imekuwa ni nyumba ya wakimbizi na hasa kulingana na hali halisi ya jiografia ya nchi yetu, na ameishukuru Tanzania kwa kuendelea kutoa sapoti kwa wakimbizi. Na mimi tumemweleza ukweli kwamba Tanzania mpaka sasa hivi, kwa mfano mpaka leo tuna wakimbizi zaidi ya 350,000. Amezungumzia kuhusu ishu ya Burundi. Nimemweleza Burundi sasa hivi hali inaendelea kuwa vizuri na kuna wakimbizi zaidi ya 40,000 ambao wanategemewa kurudi kule, na sisi tunawa encourage kwamba sasa hivi Burundi mambo sio mabaya, warudi makwao, na hili tumekubaliana nalo. Na amezungumza pia kwamba sasa ataendelea kutoa support kwenye masuala ya mazingira, kwenye masuala ya defense na kadhalika, ili kuifanya maeneo hayo yanayokaliwa na wakimbizi yaendelee kuwa na amani na utulivu. Lakini pia ameomba msamaha kwa kile kilichotokea kwa zile nguo za kijeshi ambazo zilikuja kwa makosa na sisi tukazichoma. Amesema hili anaomba msamaha sana, na mimi nikamwambia tumewasamehe, hakuna tatizo.